Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumetea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kwamba Bongo Movie zimezidi sana katika familia za watu, basi ni familia ya Mwijaku. Baba Levo amekuja hapa kumuumbua, amekuja kumuumbua baada ya kusema kwamba mwanamke wake ameweza kumzawadia gari. Lakini pia ukiangalia kwenye comments watu wengi walikuwa wanakataa na kusema kwamba mbona kama vile ni ya mchongo, mbona hiyo gari si halali, hatuoni kabisa kama kuna uhalali wowote wa hiyo gari, kwa sababu ukiangalia jinsi unavyoshangaa tu ni kama vile mchongo ulikuwa unaujua baba Mwijaku ulikuwa unajua kile kitu ambacho kinachoendelea, alafu unakuja kujifanya kama unashangaa kwamba oh jamani, oh my god, nimepata gari, vitu kama hivyo. Lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba huu mchongo alikuwa anaujua, kwa sababu surprise yenyewe ambayo amejaribu kuonyesha kushangaa si mshangao wa kueleweka, ni kitu cha kawaida, yani kama vile alikuwa anajua kinachoendelea ni kipi, na hiyo gari hajanunua mke wake. Baba Levo yeye amekuja kumuumbua hapa na amesema kwamba kama kuna familia kama tunaamini mtu akiongea uongo atachomwa moto, basi familia ya Mwijaku ndio itakuwa ni kuni, kwa sababu ni waongo sana, yani ni watu ambao wana fake maisha kwa sababu kuaminisha watu umenunuliwa gari na mke wako wakati yeye Baba Levo anaujua ukweli wote, hicho kitu amezingua sana. Mwijaku aliweza kuposti video, aliposti video akiwa amepewa zawadi, anakwambia ni zawadi ambayo amepewa na mke wake. Anakuja hebu tuangalie kwanza video
Surprise, surprise. Surprise.
Surprise!
Yaani ndio. Wow! Sio kweli unanitania?
Kweli bwana, mimi nakutana na wewe.
Acha masiara.
Sina hapo funguo hiyo hapo, uamini sasa.
Ah, sio acha masiara.
Sasa si funguo angalia.
Eh?
Sasa uamini.
Asante mke wangu, Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu mke wangu. Mungu akupe maisha marefu jamani. Shingapi mke wangu?
kama utakuangalia. Hapa anasema kwamba asante sana mke wangu Alishazi, Mungu akupe maisha marefu, sina cha kulipa. Hii ni zaidi ya hisani kwangu. Sema Mungu atusaidie asije yakatokea ya Dr. Mwaka. Asante Mungu akuongeze ulipopunguza. Asante. Zawadi nimependa mno. Kameramani alikuwa ni Malichui ambaye ni mtoto wao. Umetisha sana. Afa akacheka. Baba Levo baada ya kuona hizo drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii akituaminisha kwamba hilo gari kanunuliwa na mkewe, yeye amekuja akakataa kabisa hapa na akasema kwamba kama kweli uongo humpeleka mtu motoni, kama kweli uongo humpeleka mtu motoni, basi hii familia itakuwa ni kuni. Alafu akacheka akacheka akasema kwamba tumeagiza magari wote, tumeagiza wote magari leo hii unasema umenunuliwa. Alafu akacheka. Kwa maana yake Mwijaku pamoja na Baba Levo wameagiza magari, wameagiza magari wote kwa pamoja. Alafu yeye gari limefika anasema kwamba eti amenunuliwa na mke wake, alafu akacheka. Kwa maana yake ni uongo, ameamua kumvisha mwanamke wake ukuu ili aonekane mwanamke wake anamjali sana Mwijaku, ili endelee kumheshimisha kwa watu kama mke wake bana huwa anamnunulia paka magari vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo anakataa na kusema kwamba hilo gari wameagiza wote, Baba Levo ameagiza la kwake, Mwijaku ameagiza la kwake, halafu magari yamefika. Lakini Baba Levo labda huende hilo gari inaweza kawa yeye ameagiza lakini kwa pesa ya mke wake. Lakini vile vile manake alikuwa anafahamu kwamba nimeagiza gari, hata kama lingefika so asingekuwa na surprise kama hiyo. Kwa maanake bado tu mwamba anapenda kutrendi, anapenda kuongelewa, anapenda kuzungumziwa, ndio maana Baba Levo amemkataa. Wasa kwamba kuni Baba Levo, mama na watoto wote ni kuni, ni waongo sana hawa. Baba Levo mbona hata mapokezi kama anajua nyumba angekuta gari, huyu anapenda sifa nyie, ni hatari. Unasema kwamba ni kweli kabisa Baba Levo umemuumbua. Unasema wewe ni mlopokaji sana ise, nimependa ulivyomuumbua huyu mwamba, ana kielele sana. Hata video inaonyesha akanunua mwenyewe kabisa, wala hakuna mkewe kununua wala nini. Unasema kwamba Baba Levo asante sana, kumbe Huyu jamaa waga ni mwongo mwongo, vitu vyake vingi anatudanganyaga sana. Tuamini kwamba mkewe ana pesa kuliko yeye, kumbe huwa ananunua halafu anajifanya eti kanunuliwa na mke wake. Wasa kwamba acha kutaka asema acha kutaka kutu amaanishe uongo, watu wenzio ana bahati yake. Wasa Baba Levo, halafu mwanamke huwa anampanga yeye tu, zawadi hii gari ni ya pili. Jamaa kaongo sana haka, ni bora hata wewe umesema ukweli. Huyu jamaa ni muongo, anatuongopeaga mno vitu vingi sana. Wasema kwa kweli wameshindwa hata kuigiza vizuri. Sasa ametoka wapi muda huo? Na alafu na viatu vya home na bukta ya home. Yaani alipanda gari akatoka alafu akaingia ndani. Alafu anakuja kutuaminisha eti gari kanunuliwa na mke wake. Ni mpumbafu tu. Baba Levo, kumbe I say mimi nimependa umetuambia ukweli. Sisi wanawake wengine tulikuwa tunajiona kama vile kwa nini hatuwafanyii vitu vizuri waume zetu. Kwa sababu Baba Levo wanataka watufanye tuonekane sisi wengine hatuna hela za kuwanunulia wapenzi wetu zawadi kubwa kubwa. Kumbe ni ujinga tu. Wanasema kwamba lako liko wapi Baba Levo? Onyesha basi na gari lako tuweze kuliona. Wanasema kumbe nikajinga kaongo hivi. I say London nimeamini Mwijaku ni mtu ambaye si wa kumwamini katika maneno yake ambayo anakuwa anaongea. Wasema huyu jamaa ako na wewe tu ndio mnawezana. Kuna muda mwingine anajiulizaga hii degree alipewa na nani? Mbona kama vile akili yake haiko sawa. Baba Levo, Mwijaku alijui hata kuakti, linachekesha tu kama Zuena. Unasema kama Baba Levo hivi Mwijaku anataka tuamini alikuwa ndio anarejea nyumbani kwa kaptula ile. Mwache ujinga basi, asitufanye sisi ni watoto wadogo. Na kuigiza kwenyewe wameshindwa kuigiza vizuri. Wasema Baba Ruby ni mwehu jamani, kumbe tunadanganywa huku jamani. Njoni muone. Amesema hilo gari ni la mchongo na yeye mchongo mzima anaufahamu. Anasema ninachokupendea wa kwetu hauna kaba. Kitu kikija cha uongo basi unatuambia hiki ni uongo. Wanasema kwamba Baba Levo kweli kabisa umeongea ukweli. Huyu jamaa ni mwongo mwongo sana. Wanasema Baba Levo, nimependa maana Mwijaku alikuwa ameshatushika na akatuaminisha kwamba hilo gari kanunuliwa na mkewe. Wanasema mzee wa kuchana mikeka haunaga siri Baba Levo. Wanasema kwa kweli huyu ni mnafiki sana, shetani mkubwa. Wanasema kwamba Baba Levo sasa si ukae tu ukae nalo tu rohoni jamani, mbona unamuumbua mwenzako hivyo, sio vizuri. Lakini wasema wewe unayo Mwijaku yote waga kwanza unamsemaga Rayvanny kwa ubaya, umesahau kakupita hit song, kakufanyia mangapi? Haki nyinyi wawili wote hamna fadhila. Hauna fadhila kabisa na wewe Baba Levo. Sababu Baba Levo wajua kwa chota wa bongo akili huwa nyie wote mnapatana na mnajuana, nyie ni kopo na mfuniko. Kwa hiyo msitufanye sisi ni matahira, nyie wote ni wamoja, mnajuana kabisa, msitufanye sisi ni matahira. Huyu anasema kwamba Mwijaku kweli kupewa gari labda. Huyu anasema kwamba Baba Levo bora umeongea ukweli. Maana huyu mwamba alikuwa anataka kutuaminisha akapewa gari na mkewe, kapewa gari na mke wake. Sasa tuendelee kumshambulia mpaka aseme ukweli, hilo gari katoa wapi? Aache kutufanya sisi ni mazuzu, sisi sio matahila, sisi sio watoto wake. Asituaminishe ujinga ambao ni wa uongo kabisa, tena uko waziwazi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa DC Mwijaku. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena.